Akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, kwa maana nataka kusafiri mimi nikaende nchi za mbali. Maisha ya hapa nyumbani yamenichosha." Alikwenda kwa babaye na kisha akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, kwa maana nataka kusafiri mimi nikaende nchi za mbali. Maisha ya hapa nyumbani yamenichosha." Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Alipokuwa amekwisha tumia mali yake yote, njaa iliingia nchi ile, kaanza kuhitaji. Akakumbuka nyumbani mwa baba wapo watumishi wengi sana, nitarudi nimwombe baba nifanye moja. Alipokuwa amekwisha tumia mali yake yote, njaa iliingia nchi ile, kaanza kuhitaji. Akakumbuka nyumbani mwa baba wapo watumishi wengi sana, nitarudi nimwombe baba nifanye moja. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama aliyo nayo baba. Aombaye kusamehewa na asamehewe, azimuye kurudi nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Ni hafla ya shangwe juu mdhambi arejeapo, iwe ni ndani ya hiyo hiyo kama Nyumbani apokelewe, maana anapendeza Mwokozi wa wanadamu, aziachapo njia zake yeye aliye mpotovu. Alipotembea kati ya wanadamu, wagonjwa walihisi hitaji la tabibu. Masikini wenye dhiki wakamfuata hata wapate msaada. Bartimayo alingoja kando ya njia hata akutane na Kristo. Ni pale tu mwenye dhambi anapohisi hitaji la Mwokozi, ndipo moyo wake unamfuata yule anayeweza kumsaidia. Alipotembea kati ya wanadamu, wagonjwa walihisi hitaji la tabibu. Masikini wenye dhiki wakamfuata hata wapate msaada. Bartimayo alingoja kando ya njia hata akutane na Kristo. Ni pale tu mwenye dhambi anapohisi hitaji la Mwokozi, ndipo moyo wake unamfuata yule anayeweza kumsaidia. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. E Mwana wa Daudi, nihurumie nafsi yangu, nipe imani ya kudumu ambayo ina thawabu kubwa. Rejesha macho yangu ya ufahamu wako, nipate kuona uzuri wako kila kuchao, nipate pona na kuipokea mibaraka yako. E Mwana wa Daudi, nihurumie nafsi yangu, nipe imani ya kudumu ambayo ina thawabu kubwa. Rejesha macho yangu ya ufahamu wako, nipate kuona uzuri wako kila kuchao, nipate pona na kuipokea mibaraka yako. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo.
Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Ndani ya Kristo yupo mkombozi wetu, na jua la haki linaangaza ndani ya nafsi yake. Kuna baraka kwa wanaotamani kuipokea. Ole kwako Mfarisayo ambaye huoni uzuri wowote ndani yake Yesu. Bartimayo kwa bidii alipokea mibaraka yake. Hatutabaki hapa duniani, sisi tuna makao yetu mbinguni. Alishatangulia Bwana kutuandalia pahali pema, ambapo wateule wote tutajumuika kuimba tenzi za furaha na ushindi, tukimsifu Bwana wetu aliyetuwezesha. Hatutabaki hapa duniani, sisi tuna makao yetu mbinguni. Alishatangulia Bwana kutuandalia pahali pema, ambapo wateule wote tutajumuika kuimba tenzi za furaha na ushindi, tukimsifu Bwana wetu aliyetuwezesha. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
wao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari yake ya mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
wao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari yake ya mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Wale wenye mioyo michafu, wazinzi na wachawi watabaki humo, maana mbinguni ya wenye haki walosafishwa kwa damu ya mwana-kondoo. Wale wote wangojao Bwana Yesu watapewa nguvu kama tai, watapiga mbio hawatazima, maana Mungu yu pamoja nao. Wale wenye mioyo michafu, wazinzi na wachawi watabaki humo, maana mbinguni ya wenye haki walosafishwa kwa damu ya mwana-kondoo. Wale wote wangojao Bwana Yesu watapewa nguvu kama tai, watapiga mbio hawatazima, maana Mungu yu pamoja nao. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
wao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari Mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
mwao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari yake ya mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
mwao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari yake ya mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
Jizatiti ndugu, uwe miongoni
mwao watakaorithi mji ule
wa washindi uloandaliwa
kwa lulu safi sana, mandhari yake ya mbinguni inayovutia, ambamo vifo, njaa na vita havitakuwemo kamwe pale. Kukata tamaa, kwake yeye ni wa huruma, uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
Tua kwake, usiogope, usiogope, atasikia.
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni, unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa.
Tua
Kwake yeye ni wa huruma, uwe huru.
uwe
Ukombozi unapatikana kupitia kijana mdogo, kijana aliyedharauliwa, mkono wa Bwana ukaokoa taifa Israeli. Sanamu ya dhahabu ikafanyika, ambayo urefu wake ni siti. Watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuonekana kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote. Hatupasi kufa moyo, tupige vita, tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru. Tumwamini Watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuonekana kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote. Hatupasi kufa moyo, tupige vita, tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru. Tumwamini, usiogope, Mungu atasikia.
Usiogope, usiogope, atasikia.
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni, unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa.
Tua
Kwake yeye ni wa huruma, uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
uwe usiogope, usiogope, atasikia.
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni, unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa.
Tua
Kwake yeye ni wa huruma, uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
usiogope, usiogope, atasikia dua
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni, unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa.
yote. Tua kwake,
Kwake yeye ni wa huruma, uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
usiogope, usiogope,
Piga goti lako, mweleze yote yalo
atasikia.
Kama wanadamu tusiostahili machoni pako. Ajiri yule mjakazi alipopotelea jangwani, jangwani kuna nini, e Mungu? Cha kukula wala cha kunywa. Maji yaliisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti, akaenda mbali asimtazame mwanawe akifa. Ya kijana natazama mbele yake kisima cha maji. Mungu angeruhusu aliye uzao wa Ibrahimu kufa, maana jinsi alivyotaka maarifa kwa awali, kumfanya taifa kuu lazima angetimiza. Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Kwake yeye ni wa huruma. Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Kwake yeye ni wa huruma. Uwe huru. Ushindi kwa Waisraeli wote, shangwe na nderemo zikatawala kwetu katika uwanja. Watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuondoka na kurudi kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote, hatupasi kufa moyo, tupige vita tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru, tumwamini Mungu. Watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuondoka na kurudi kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote, hatupasi kufa moyo, tupige vita tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru, tumwamini. Usiogope, Mungu atasikia.
Jinsi ulivyo sasa leo Mungu kakupa mtoto, mtihani hukupita, lakini umefikia malengo.
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa.
Muda hauwezi tosha kuyasimulia mambo, hakuna analoshindwa.
Kwake yeye ni wa huruma.
Tangaza wema wa Bwana.
Uwe Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Kwake yeye ni wa huruma. Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Kwake yeye ni wa huruma. Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Kwake yeye ni wa huruma. Uwe huru.
Ni mengi sana aliyofanya Mungu, tusimulie jina kwako, kitu gani amefanya, pengine ushuhuda wako wengi wataokolewa.
Hey, ulikuwa mahututi, kitandani ulilala, Ulijua utakufa, lakini Mungu akakuinua. Wale walochaguliwa, jina lako likatajwa, hakuna analoshindwa. Tangaza wema wa Bwana.
Nenda waambie watu Mungu alivyo mwema, wasimulie jinsi ile ajali alivyokuokoa na baraka aliyokupatia.
Wema na mibaraka na na na
Dunia yote ijue, nenda waambie watu Mungu alivyo mwema, wasimulie jinsi ile ajali alivyokuokoa
wema na
na baraka aliyokupatia,
mibaraka na na na.
ile ajali alivyokuokoa na baraka aliyokupatia, ile ajali alivyokuokoa na baraka aliyokupatia, dunia yote ijue Bwana ni mwema.
Mungu unayetazama zaidi ya mapungufu yetu sisi kama wanadamu tusiyostahili machoni pako. Ajiri yule mjakazi alipopotelea jangwani, jangwani kuna nini e Mungu? Cha kukula wala cha kunywa. Maji yaliisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti, akaenda mbali asimtazame mwanawe akifa.
Akapaza sauti kwa Bwana, na Mungu akasikia sauti
ya kijana, natazama mbele yake kisima cha maji. Mungu angeruhusu aliye uzao wa Ibrahimu kufa, maana jinsi alivyotakabari hapo awali kumfanya taifa kuu lazima angetimiza. Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Toa kwake, yeye ni wa huruma. Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Toa kwake, yeye ni wa huruma. Uwe huru. E Mungu, watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuondoka na kurudi kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote, hatupasi kufa moyo, tupige vita, tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru, tumwamini. E Mungu, watufahamu, utukirimu katika mapungufu yetu, wafahamu kuondoka na kurudi kwetu sisi waja wako tulioitwa kwa jina lako. Nguvu zako ndizo sitara yetu, bila wewe Mungu hatuwezi chochote, hatupasi kufa moyo, tupige vita, tusonge mbele. Mungu aweza kugeuza giza kuwa nuru, tumwamini. Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni.
Kukata tamaa, toa kwake yeye ni wa huruma.
Tua kwake uwe huru, usiogope, usiogope, atasikia.
Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa, toa kwake yeye ni wa huruma.
Tua
Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
usiogope, usiogope, atasikia dua yote.
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa, toa kwake yeye ni wa huruma.
Tua kwake,
Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia.
usiogope, usiogope,
Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni.
atasikia.
Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa, toa kwake yeye ni wa huruma.
Tua kwake, uwe huru.
Uwe huru. Wakawasili pale Sodoma, malaika wale wawili, Lutu kawalaki na akasujudu kifudifudi, akawakaribisha nyumbani. Kawaandalia karamu. Wenyeji wa Sodoma wakalizingira jengo lile, wako wapi wageni wale walioingia kwanza? Lazima leo tuzidi nao. Wakawasili pale Sodoma, malaika wale wawili, Lutu kawalaki na akasujudu kifudifudi, akawakaribisha nyumbani. Kawaandalia karamu. Wenyeji wa Sodoma wakalizingira jengo lile, wako wapi wageni wale walioingia kwanza? Lazima leo tuzidi nao. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, hakika toke, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamaki ya Mungu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, hakika toke, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamaki ya Mungu.
Ujumbe kwetu
Umewasili, tuweze badili mienendo, angamizo laja tena, hatutaweza nusurika tukidumu katika maovu.
Tusijifanye shingo ngumu,
Tusikie sauti yake anaita kwa upole, kimbilio ni Mungu pekee, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mtetezi ajabu.
Ujumbe kwetu
Umewasili, tuweze badili mienendo, angamizo laja tena, hatutaweza nusurika tukidumu katika maovu.
Tusijifanye shingo ngumu,
Tusikie sauti yake anaita kwa upole, kimbilio ni Mungu pekee, Alfa Omega, mwanzo na mwisho, mtetezi ajabu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamadi ya Mungu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamadi ya Mungu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamadi ya Mungu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamadi ya Mungu. Waliondoka upesi, agizo la Bwana, wasijatazama nyuma. Lutu na jamaa zake, nyayo zao zikatimua vumbi. Ajabu, kumepambazuka, kwani Soari mji mdogo kwetu umekuwa sitara kwa hamadi. Je, ni magumu yapi uyapitiayo? Masumbuko ya moyo, imani yafifia, faraja iko wapi? Wahangaika huku kule, msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Je, ni magumu yapi uyapitiayo? Masumbuko ya moyo, imani yafifia, faraja iko wapi? Wahangaika huku kule, msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Waliofika kwake hawakubaki walivyokuja kwake. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, na wagonjwa wote wakaponywa na kuwekwa huru. Nawe ukimwamini ndugu, utawekwa huru. Waliofika kwake hawakubaki walivyokuja kwake. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, na wagonjwa wote wakaponywa na kuwekwa huru. Nawe ukimwamini ndugu, utawekwa huru.
Ni mlinzi mwema, ni nuru ya wokovu kwa wale wamwaminio, naye huwahifadhi. Umtumaini Bwana naye atakulinda vyema. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Bwana ni mlinzi mwema, ni nuru ya wokovu kwa wale wamwaminio, naye huwahifadhi. Umtumaini Bwana naye atakulinda vyema. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Msaada wako watoka kwake Bwana Yesu. Waliofika kwake hawakubaki walivyokuja kwake. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, na wagonjwa wote wakaponywa na kuwekwa huru. Nawe ukimwamini ndugu, utawekwa huru. Waliofika kwake hawakubaki walivyokuja kwake. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, na wagonjwa wote wakaponywa na kuwekwa huru. Nawe ukimwamini ndugu, utawekwa huru. Waliofika kwake hawakubaki walivyokuja kwake. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, na wagonjwa wote wakaponywa na kuwekwa huru. Nawe ukimwamini ndugu, utawekwa huru. Aliketi kando ya birika miaka 38 asipate msaada maji yanapotibuliwa. Yesu kamuona, kamuuliza, nikutendee nini? Alipojibu Yesu kasema, simama, beba godoro lako uende. Aliketi kando ya birika miaka 38 asipate msaada maji yanapotibuliwa. Yesu kamuona, kamuuliza, nikutendee nini? Alipojibu Yesu kasema, simama, beba godoro lako uende. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi.
Katika ulimwengu wa sasa yapo mengi yanayotukumba, twahitaji msaada kutoka kwake Bwana Yesu. Hivyo tumwendee, tumwambie yote yatukumbayo. Uwezo wa Bwana ni hakika, yeye hutimiza haja ya mioyo yetu. Katika ulimwengu wa sasa yapo mengi yanayotukumba, twahitaji msaada kutoka kwake Bwana Yesu. Hivyo tumwendee, tumwambie yote yatukumbayo. Uwezo wa Bwana ni hakika, yeye hutimiza haja ya mioyo yetu. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Haijalishi ni miaka ngapi umesubiri jibu lako, wakati wako utapotimia, atakutendea, utafurahia. Zidi kumsubiri Bwana, atakuja kwa wakati wake. Imani yako iwe imara kwake Mwokozi, huyajibu maombi. Tulipochukuliwa mateka kule Misri, tulidhani tutaangamia. Mateso tuliyoyapitia kule, hatukuona mkono wake. Kwa mkono wa Bwana kupitia Musa na Haruni, hakutuacha kamwe tuangamie kule. Tulipochukuliwa mateka kule Misri, tulidhani tutaangamia. Mateso tuliyoyapitia kule, hatukuona mkono wake. Kwa mkono wa Bwana kupitia Musa na Haruni, hakutuacha kamwe tuangamie kule. Tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana daima sana nyakati tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana daima sana nyakati.
Inueni Bwana kwa nyimbo zenu na sala zenu.
Na ukuu wake udhihirike maishani mwenu, kwani mwanaye Kristo alitimiza matakwa ya Mungu na kututakasa dhambi zetu kwa damu yake, na kututakasa dhambi zetu kwa damu yake.
Mwimbieni Bwana nyimbo zenu na sala zenu.
Na ukuu wake udhihirike maishani mwenu, kwani mwanaye Kristo alitimiza matakwa ya Mungu na kututakasa dhambi zetu kwa damu yake, na kututakasa dhambi zetu kwa damu yake. Tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana ni Hosana nyaka chini. Tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana ni Hosana nyaka chini. Tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana ni Hosana nyaka chini. Tumeuona mkono wa Bwana tangu zile zama za mababu zetu, amekuwa nasi sana tangu zile zama. Asifiwe, atukuzwe, kwani neema yake ni kuu. Bwana ni Hosana nyaka chini.
Hata kwenye machungu yatiririkapo machozi, nitaimba, nitaimba. Maumivu mengi moyoni, giza likitanda kote, sioni mapumziko. Machozi yanatiririka, mioyo imechoka sana, umeondoka bila neno la ndugu sana. Katika dhiki, katika giza, ataniongoza mpaka siku tutakapokutana.
Rejesha, rejesha, rejesha furaha yangu. Panguza, Baba, panguza
Wakati mwingine naweza kutabasamu, lakini moyo waumia. Safiri salama, mwendo umeumaliza. Najua ipo siku tutakapokutana. E Mungu Baba yangu, yafute machozi yangu mimi, nigange jeraha, moyo ubaki salama. Kama machozi yangeweza simulia, ni namna gani moyo wavumilia. Wakati mwingine naweza kutabasamu, lakini moyo waumia. Safiri salama, mwendo umeumaliza. Najua ipo siku tutakapokutana. E Mungu Baba yangu, yafute machozi yangu mimi, nigange jeraha, moyo ubaki salama. Rejesha, rejesha, rejesha furaha yangu. Panguza, Baba, panguza, panguza machozi yangu. Ni wewe, ni wewe, Baba, ni wewe, rejesha furaha yangu. Timiza, timiza, timiza ahadi yako. Rejesha, rejesha, rejesha furaha yangu. Panguza, Baba, panguza, panguza machozi yangu. Ni wewe, ni wewe, Baba, ni wewe, rejesha furaha yangu. Timiza, timiza, timiza ahadi yako. Rejesha, rejesha, rejesha furaha yangu. Panguza, Baba, panguza, panguza machozi yangu. Ni